Wakati huu tunajifunza jambo fulani muhimu kuhusu Yesu Kristo. Mambo 10 usiyoyafahamu kuhusu Yesu. Inawezekana yakawepo ziada, lakini siku ya leo tunaangalia mambo ya pekee sana kuhusu Yesu Kristo na ambayo ninaamini yatatusaidia sisi kuwa na mahusiano ya karibu na Yesu. Kwa sababu kila mtu asikia anataja Yesu kwa jina la Yesu. Yesu ni nani? Mambo yake yanayomfanya kuwa tofauti ni nini na wengine? Yesu Kristo. Jambo la kwanza ambalo tunajifunza kuhusu Yesu ni muumbaji. Ni nani? Ni muumbaji. Kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa tatu, Biblia inasema hapo mwanzo kulikuwapo neno, na neno alikuwa kwa Mungu, na neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, na wala pasipo yeye hakuna chochote kilichofanya nini? Kilichofanyika. Kwa hiyo tunapata kujua kwamba Yesu Kristo ndiye amefanya vitu vyote, kwa sababu hapo mwanzo alikuwepo neno, na neno alikuwa kwa Mungu, na neno alikuwa nani? Mungu, na vyote vilifanyika kwa hiyo. Na ukienda mstari wa 12 inasema naye neno alifanyika, 14, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, si ndio? Kwa hiyo nani Yesu? Na tukaona utukufu wake kama utukufu mwana pekee kutoka Baba, amejaa neema na nini na kweli. Kwa hiyo tunaweza kujua kwamba Yesu Kristo ni muumbaji. Utofauti unaofanya Yesu ni kweli alifanyika binadamu, alifanyika mwili, lakini sifa yake ndiye aliumba vitu vyote, wala pasipo yeye hakuna chochote. Chochote unachokijua, na kuna mengine tusiyajua, masayari, hizi galaxies na kadhalika, mengineyo mengi, ni kwa sababu Yesu ndiye muumbaji, si ndio? Yesu ndiye muumbaji. Lakini kitu kingine, Yesu Kristo ni sura ya Mungu, ni sura ya Mungu. Ninachotamani kusema ni kwamba Yesu ndiye sura ya nani? Ya Mungu. Kwa hiyo kitabu cha Waebrania, Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 4 anasema ambaye Mungu wa dunia hii amepofusha akili zao hata isiwazukie nuru ya Yesu Kristo aliye sura yake nani? Mungu. Utaangalia mafungu utayasoma. Kwa hiyo Yesu Kristo ni sura ya Mungu, ni Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 4. Kwa hiyo sasa tunapata kujua ni kwamba Yesu Kristo ni sura ya Mungu. Ukitaka kujua Mungu anafanyikaje, anafanyanaje, unamwangalia Yesu Kristo. Ni sura ya nani? Ya Mungu. Sasa hapo mtu anaweza kusema namwangalia mikono yake, miguu yake. Hapana, sura sio kuonekana. Sura kwa upande wa Mungu sio tu kuonekana. Sura maana yake ni vile ulivyo, tabia yako, unavyotenda mambo, ndiyo sura yako. Ndiyo sura yako. Ndio maana anasema tufanye mtu kwa sura yetu, kwa mfano wetu, akatawale. Hiyo ina maana zaidi ya watu wanavyofikiria muonekano. Ina maana zaidi kwa sababu ni sura ya Mungu. Yesu Kristo ndiye sura ya Mungu, maana sisi tushapoteza hicho kitu kupitia damu. Lakini Yesu Kristo ni chapa ya nafsi ya Mungu. Ni chapa ya nafsi ya Mungu. Kitabu cha Waebrania sura ya kwanza mstari wa pili anasema yeye, ngoja nataka tuisome hii. Nisome hii. Ina utamu fulani hivi kujua kuhusu Yesu. Na mimi natamani huu utamu tupate wote, ni usome kabisa. Anasema ni mstari wa 3, sura ya kwanza mstari wa 3 anasema yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake, si ndio? Ni chapa ya nafsi ya Mungu. Kwa hiyo ni chapa ya nafsi ya Mungu. Yaani ukimwona Yesu umemuona Mungu. Ndio maana kitabu cha Yohana sura ya 14 wakati Filipo anauliza ya kwamba utuonyeshe Baba, Yesu akamuuliza nimekuwa nanyi siku zote usinijue, aliye na mimi amemuona nani? Baba. Kwa hiyo Yesu Kristo ni chapa ya nafsi ya Mungu. Alifanyika binadamu ni sawa, lakini yeye asili yake ni chapa ya nafsi ya Mungu. Maana yake ni kopi ya nafsi ya Mungu, tunaweza kusema hivyo. Lakini pia Yesu Kristo ni neno la Mungu. Sasa hili nataka tulielewe vizuri. Nataka tulielewe vizuri. Ufunuo sura 20 mstari wa 13. Yes. Ufunuo sura 20 mstari wa 13. Hii nataka tuelewe vizuri kwamba Yesu Kristo neno la Mungu, japokuwa imesemwa katika kitabu cha Yohana sura ya kwanza, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, si ndio? Lakini nataka tujue kwenye kitabu cha Ufunuo pia ametaja Yesu kama neno la Mungu. Hapa ametaja ni 19, ni 19. Anasema naye amevikwa vazi lililochovya katika damu, na jina lake aitwa Neno la Mungu. Na majeshi yaliyo mbinguni wakamfuata, wamepanda farasi weupe, kuvikwa kitani nzuri nyeupe safi, na upanga mkali kutoka kinywani mwake, ili awapige mataifa kwa huo, naye awachunga kwa fimbo ya chuma, naye atakanyaga shinikizo la mvinyo, ghadhabu ya hasira ya Mungu Mwenyezi. Kwa tunamwona Yesu ndiye neno la Mungu. Neno la Mungu ni upanga. Yesu neno la Mungu. Unatafuta neno la Mungu, nenda kwa Yesu Kristo. Lakini Yesu, kupitia Yesu Kristo, kitabu cha Waefeso sura ya 1 mstari wa 5 anasema katika yeye tumefanyika wana wa Mungu. Kwa sisi tunafanyika wana wa Mungu kupitia Yesu Kristo. Kwa sisi nafasi yetu ya kufanyika wana wa Mungu ukweli haipo isipokuwa kupitia Yesu Kristo. Maana yake hakukuwa na njia nyingine ya wanadamu ambao walifanyika. Maana tukisoma ile kitabu cha Luka anapotaja kuhusu habari ya uzazi, si ndio? Anataja fulani wa fulani wa fulani wa fulani. Anapofika kwa Adamu anataja wa Mungu, maana yake Adamu alikuwa mwana wa nani? Wa Mungu. Sisi wote kama tungezaliwa, ikiwa Adamu asingeliasi, tungelikuwa wana wa Mungu. Lakini Adamu alivyoasi akapoteza ile sura ya Mungu, na hivyo sasa sisi ni wana wa Adamu. Hatuna asili kutoka kwa Mungu, kwa maana baada ya Adamu kuasi alijitenga, akaamini anaweza kaishi Adamu peke yake bila kuhitaji Mungu, maisha yanaweza kaendelea bila Mungu. Lakini nikwambie ukweli, tulipoteza hiyo nafasi ambayo tulikuwa nayo. Lakini kupitia Yesu Kristo sasa tunafanyika tena wana wa nani? Wa Mungu. Tena tunafanyika kuwa bora zaidi, kwa sababu sasa tunafanyika wana wa Mungu kupitia Yesu ambaye ni Mungu. Maana yake nafasi yetu sasa inapanda zaidi. Haleluya. Yesu ni bora zaidi. Lakini kitu cha sita ambacho tamani tufahamu kuhusu Yesu. Haya sasa yanaweza kuwa masomo pia. Yaani moja linaweza kujitenga kuwa kama somo. Lakini hapa tunajifunza kwa ufupi. Yesu Kristo ni mkombozi, ni mkombozi na mtu wa msamaha. Kitabu cha Waefeso sura ya 1 mstari wa 7 anaposema katika yeye amefanyika kuwa ukombozi na kutupatia msamaha wa nini? Wa dhambi. Maana yake nini? Sisi tunavyoishi tunafanya dhambi. Yaani unafanya dhambi, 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 dhambi kila wakati. Yaani dhambi, yaani unajikuta hata hapo unapoweza kuzungumza unaweza kuzungumza kitu ambacho sio sahihi, ni dhambi. Kwa hiyo sasa kupitia Yesu Kristo tunapata msamaha wa dhambi zilizokwisha kupita, lakini na zinazokuja. Maana katika Yesu Kristo, ukiwa ndani ya Yesu Kristo unao uzima wa milele. Unakuwa na uzima milele. Ili mradi tu uko ndani yake, ili mradi tu uko ndani ya Yesu Kristo, unakuwa umesamehewa dhambi zote zijazo, zilizopita, kwa sababu uko ndani ya Yesu Kristo aliye haki ya Mungu. Hii nadhani nitajifunza siku nyingine kuiweka sawa, lakini tuamini katika Yesu Kristo. Ukimwamini unakombolewa, unakombolewa, unatolewa katika mauti, lakini bado pia unaweza kupata ukombozi. Lakini sifa ya saba ambayo kidogo itakufanana na hii ni kwamba Yesu Kristo ni ufufuo. Maana yake katika Kristo Yesu utafufuliwa. Hakuna sababu yoyote ya kuogopa mauti ukiwa na Yesu, kwa sababu Yesu Kristo ni ufufuo. Hii amesema kitabu cha Yohana. Yesu Kristo amesema ya kwamba mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Kwa nini? Tunaangalia ile tukio ni kwamba Lazaro alikufa na zilipita siku 4, na mwisho wa siku, baada ya hizo siku Yesu alifika, na baada ya kufika Bethania, Mariamu wamekwisha lia, wamekwisha kuzika, na Mariamu na Martha wakawa wanazungumza kuhusu Yesu kwa habari, anazungumza na Yesu kuhusu habari za nani, za kaka yao. Na akaambiwa Yesu ya kwamba kama ungelikuwa asingekufa, lakini akasema chochote utakachoomba Mungu atakupatia. Na Yesu akamwambia kama najua ndugu yako atafufuka. Lakini akasema ni kweli najua atafufuka siku ya mwisho. Na Yesu akamjibu, na bila shaka yuko Martha, akamjibu akamwambia mimi ndimi huo nini ufufuo na uzima. Aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi. Yaani maana yake ukimwamini Yesu Kristo hata ukifa utakuwa unaishi. Haimaanishi ya kwamba ukifa unakwenda mbinguni, lakini kwa Yesu Kristo kifo sio kitu chochote. Muda wowote atakuita. Yaani wewe ni kana kwamba uko hai lakini unakuwa umelala usingizi wa mauti. Kwa hiyo kwa kumwamini Yesu Kristo uchungu wa mauti haupo, kwa sababu utafufuka. Yesu ni ufufuo. Yaani yeye ni ufufuo. Yeye anapokuwa, yaani akisema wewe amka, unaamka. Yaani hana kitu cha kumzuia asifufue mtu. Yeye ndio funda. Hata siku alipofufuka, alifuka na wengine wengi. Yaani kwa sababu yeye ndio ufufuo, maana yake kwa Yesu mauti haina chochote. Yaani mauti ambayo ni mbabe wa watu wanadamu wote. Yaani mauti ni mbabe. Yaani hata uwe ni mbabe wa namna gani duniani, aisee, kuna kitu kitakuweza kinaitwa mauti. Lakini kilisaruti kwa Yesu. Yaani kwa Yesu kilipiga saruti. Yeye ndiye mbabe wa mauti, kwa sababu yeye ni ufufuo, na kinyume cha mauti ni ufufuo. Alafu kinyume cha ufufuo cha mauti ni uzima. Maana yake palipo na uzima hakuna mauti. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitu kingine tunaweza kufahamu kama ni hakimu. Kitabu cha Yohana sura ya 5 mstari wa 22 anatuambia Baba amempa mwana hukumu yote. Baba amhukumu mtu, Amempa mwana hukumu yote. Utaandika ni kitabu cha Yohana sura ya 5 mstari wa 22. Kwa hiyo sasa tunapata kujua kama Yesu Kristo ndiye nini? Yesu Kristo ndiye nini? Yesu Kristo ndiye hakimu. Yaani maana yake wakati wa hukumu, ndio maana anasema muaminie mimi, aniaminie mimi. Yesu anasema ampita kutoka hukumuni kwenda wapi? Uzimani. Haingii hukumuni. Kwa maana gani? Yaani kwenye hiyo, yaani hukumu anaingia yeye. Yaani inapoitwa jina lako, si ndio? Ndio maana kuna hii kitu inaitwa hukumu ya upelelezi. Hatuwezi kaiondoa, ipo. Yaani haiwezi kuondoka, ipo kwa sababu imetajwa kwenye kitabu cha Danieli. Lakini sasa shida ni kwamba unaitafsirije? Ya kwamba yaani Yesu unapoitwa jina lako ya kwamba huyu anastahili kuingia. Ukiwa na Yesu, yeye ndiye anayepita kwa niaba yako. Yaani maana yake jina lako inapokuja, jina lako limeshikamana na jina lake, maana yake umerithi jina lake. Kwa maana hiyo wewe unapita. Yaani huingii hukumuni kwamba wewe unaingia peke yako, alafu sasa unajua ukiingia peke yako hukumuni ni kwamba wewe unakuwa condemned. Kwa sababu hakuna mtu atakayesimama kwenye hukumu ya Mungu kwa jina lake. Hayupo, kwa sababu hakuna mwanadamu asiyetenda dhambi, na ukitenda dhambi uingii. Yaani wewe mbinguni unasahau. Lakini kwa jina la Yesu Kristo anakufunika kwa haki yake, unapitiliza. Sio, umenielewa? Kwa hiyo yeye ndiye hakimu. Yaani ukimkataa Yesu, maana yake wewe unataka mauti, unataka kufa. Lakini pia Yesu Kristo ni mshauri wa ajabu. Kitabu cha Isaya sura ya 9 mstari wa 6 anasema tumepewa mtoto mwanaume ambaye uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake. Na anasema ya kwamba yeye jina lake ni nani? Ni mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, mfalme wa amani. Hizo zote ni sifa, lakini hapa nimetaja moja kwamba ni mshauri wa ajabu. Maana yake nini? Una msongo wa maisha, changamoto zimekuzidi, mambo hayaendi. Nimejifunza kitu, mtafute Yesu. Kila kitu kiende, kila kitu kimestack. I say rafiki yangu, usihangaike sana ushauri wa binadamu, unaweza kukupoteza. Lakini wekeza nguvu zako kumtafuta Yesu, kwa sababu yeye ndiye mshauri. Alafu ukweli sio tu mshauri, anakuelekeza, anakutazama, anakusaidia, anakupatia nguvu. Kwa hiyo ni mshauri, ni kiongozi. Ukisoma kitabu cha Zaburi sura ya 32 kwa mstari wa 8 anasema nitakushauri njia utakayoendea, nitakuongoza jicho langu likutazama. Nimeparaphrase, lakini ukisoma utakutana kitu cha hivyo. Sasa nini kama Yesu ni mshauri wa ajabu? Lakini la mwisho, yapo mengi na kuruhusu kuandika kwenye comment unayofahamu kuhusu Yesu ni nani. Ni mwenye mamlaka yote. Kitabu cha Mathayo 28:18 anasema nimepewa mamlaka yote mbinguni na wapi na duniani. Nimepewa mamlaka yote mbinguni na wapi na duniani. Kwa hiyo hii inatutia moyo ya kwamba rafiki, ukiwa na Yesu, I say hakuna kitu chochote kinachosema mbele yako. Hakuna. Ni kwa jina lake, sio kwa sababu wewe una nguvu, ila ni kwa sababu yake yeye. Yaani sio kwa sababu wewe una chochote ambacho ni special. Kweli hatuko unique, lakini Yesu Kristo ndio yuko unique. Yeye ndiye ana uwezo, ndiye amepewa mamlaka yote, na Mungu amempa mamlaka yote mbinguni na wapi duniani. Maana yake Yesu akisema imekuwa. Sasa rafiki yangu, kwa nini tusifikirie kushikamana na Kristo Yesu? Kwa nini tusiendelee kushikamana na dunia na tamaa za dunia na mambo mengi ya dunia ambayo ukweli yanatupoteza, ukweli yanatuonyesha kama yanatupatia furaha kwa sababu tunamhitaji Yesu na mambo mengi ya kuendelea kujifunza. Lakini kutie moyo dada, kaka, rafiki, baba, mzee, vyovyote vile, kijana mdogo, vyovyote vile utakavyokuwa kwa rika lako, kwa elimu yako, kwa level yako ya uchumi, haijalishi uko wapi, lakini kwa Yesu Kristo tunakuwa kitu hiki kimoja. Hakuna tofauti, hakuna Myahudi, hakuna Myunani, hakuna mtu yoyote katika. Tukiingiliana na Kristo tunakuwa kitu kimoja. Thamani yetu inakuwa ni moja, kwa sababu sisi wenyewe tunaweza kukiana thamani tukalinganishana, ni sawa, kwa sababu ni ubinadamu ulioanguka dhambi. Yaani hii yote ni tabia ya dhambi tu, lakini katika Yesu Kristo tunakuwa na nafasi ya tofauti sana. Nikutie moyo rafiki yangu, nikutie moyo ndugu yangu, nikutie moyo dada yangu, nikutie moyo kaka yangu, baba yangu, mama yangu, babu yangu, yoyote yule anayetazama YouTube wakati huu. Hebu mfikirie Yesu kwenye maisha yako. Ana nafasi kiasi gani kwenye moyo wako? Ana nafasi kiasi gani kwenye maamuzi yako ya kila siku? Ana nafasi gani katika maumivu yako? Ana nafasi gani katika furaha? Unajua Yesu tunaweza kumkumbuka kwenye maumivu, lakini tunapofurahi tunamweka pending. Ana nafasi gani kwenye vitu ulivyo navyo? Umemfanya kama Suma JKT, ni kazi yake ni kulinda. Ninasemaje? Lakini lengo langu nini? Tunamfanya Yesu kuwa nani kwenye maisha yetu? Yeye ni Bwana, ni Mwokozi, Ni mfalme, ni mtawala, ni mfariji, ni furaha, ni hekima, ni amani, ni upendo, ni kila kitu. Yeye ndiye sadaka iliyokubaliwa mbele za Mungu. Sisi sadaka tunazotoa ukweli haziendi kokote. Yaani zinaenda mahali ikiwa zimebebwa na Yesu, lakini ikiwa hazina Yesu Kristo, hazijichanganya na kafara ya Kristo, si chochote, si chochote ukweli. Kwa hiyo nikutie moyo, mchague Yesu. Ikiwa hujampa Yesu maisha yako fully, kwa ukamilifu, maana kwake yeye hatuendi 80%, hatuendi 90%, hatuendi 99%. Unakwenda na kumwamini Yesu kwa 100%. Lazima uchague kwenye akili ya kwamba mimi Yesu nampatia 100% ya maisha yangu. Namchagua kama Bwana. Ataongoza. Hakuna kitu ambacho kitafeli kwenye maisha yako. Na kitakachofeli amekiruhusu kwa sababu anataka sasa kufanya jambo fulani la amazing. Sasa nikutie moyo kwamba endelea kutazama video hizi, na ikiwa utapenda kupata ujumbe mwingine pamoja na yote, omba. Endelea kuniombea. Niombe. Ukiniombea napata nguvu, napata nguvu kweli. Maombi ya watu wengine wanapokuombea unapata nguvu, unapata neema ya kunena ujumbe wa Kristo. Lakini pia kitu kingine, subscribe. Kwa nini subscribe? Ni kwa sababu unaposubscribe, unapotuma video unapata notification. Kwa hiyo hautahangaika kutafuta video hii, nimetuma video nyingine, itakuja kwako. Unapo subscribe unapata nafasi nzuri ya kupata notification. Una subscribe alafu unabonyeza kile kikengele, maana yake unakuwa tayari kwa ajili ya notification. So subscribe tu bila kubonyeza kengele, maana yake kuna baadhi ya video zitakuja, kuna baadhi hazitakuja, lakini unapokoma subscribe na ukabonyeza kile kikengele, maana yake unaruhusu kama nikituma ujumbe wa Yesu Kristo unakuja kwako, hauhitaji kuhangaika tena. Lakini jambo jingine, unaweza kushare na marafiki, kuwajulisha kwamba kuna kitu kama hiki kuhusu Yesu. Tuendelea kujifunza kwa neema. Tunaamini hatuwezi kufanya kitu isipokuwa kwa neema ya Yesu. Bila neema yake kweli hamna chochote kinachofanyika. Hata yeye mwenyewe alisema kitabu cha Yohana sura ya 15 ya kwamba pasipo mimi hamwezi kufanya neno lolote. Kwa hiyo bila Yesu hatufanyi chochote, na tunamhitaji Yesu kwa sababu kupitia Yesu Kristo tutafanya mengi na zaidi ya vile tunavyoweza kufikiri. Asante, nikutakia wakati mwema kwa jina la Yesu Kristo. Amen.